Fanya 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 we fanya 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 watachaka. Mi sina hela mka, nataka kupika, kisa unandai jero na vipi unaingilia wewe.
Nani? We nani kwenye hii nyumba?
Oh, nakupigia.
Wewe nani kwenye hii nyumba? Yaani inafika, yaani ifike hatua tuheshimiane, uje mdogo wako. Nitakucharaza bakola sasa hivi. Umesikia? Nitakucharaza bakola sasa hivi. Mi upumbavu sipendi ujue. Yaani upumbavu sipendi.
Hey.
Ifike stage tuheshimiane, mkubwa ajulikane, mtoto ajulikane. Sio, unanielewa? Naona huku sijakaa vizuri. Naona bora nikae huku. Nisikize nikwambie mdogo wangu kwa makini.
Unajua mwanangu, ng'ombe kitu.
Alafu usiniite mwanao mimi bla zako na kupiga bakola sasa hivi ujue.
Ali blaza. Blaza, unajua wewe hivi nitajie siku.
Nisikilize kwanza mimi ninavyoongea, usitake kuongea mimi ninavyoongea babu.
Yaani maana yake nataka sikupangii ila nakwambiaje?
Wewe unanipangia mimi au? Unanipa mipaka?
Sikupangii.
Eh.
Ila mwanangu hivi kwa nini kila siku?
Usiniite mimi mwanao, ita kaka, niambie kaka wewe kila siku hivi hivi unanihitaji mimi mwanao. Baba na mama ndo ametuzaa sisi, sisi ndo watoto. Na mimi ndo mkubwa tena sasa hivi wewe ndo inabidi uniite mimi baba kwa sababu mimi ndo nalobakia na mimi ndo kichwa cha familia. We mshamba nini? Kwa nini unapenda kuingilia vitu vya kiutu uzima?
Sasa wewe ushajua mimi na wewe.
Wewe ukishakaa kule maskani umevuta mimoshi yako, basi ukija hapa nyumbani unajiona wewe mtu mzima, si ndo maana yake?
Kwa hiyo mipombe yako unakunywa naye nakusema.
Usitake kubishana na mimi, ndo haya mambo naona kuambia sasa hivi na kucharaza bakola sasa.
Wewe umechagua mitolijo, mimi nimechagua kushesha.
Nisikilize kwanza, nisikilize mimi, nisikilize. Wewe nitakupiga na matofali ujue. Yale pale nachukua matofali na kupiga kama mwizi hapa.
Ah.
Wewe uje mdogo wangu, naweza nikakutia mwizi hapa hapa na nikakuua mimi mwenyewe kaka yako.
Maisha pigwa na soko chini.
Unaingilia mipaka ya kiutu uzima. Sio, umenielewa? Wewe una mambo yako, wewe ni mdogo wangu, dili na mambo yako, usidili na mambo yangu mimi ya kikubwa. Kwa nini wewe unaniingilia mimi? Wewe ushawahi kumuingilia babako kwenye mambo ya kiutu uzima? Au
Kwani wewe huoni aibu? Mimi nimetulia tu napayuka wewe. Njoo kwanza tulia chini tuongee vitu vinavyoeleweka.
hapo usiniambie mimi naona aibu. Wewe mtu mzima toka lini naona aibu?
Kwa sababu nakuwa unapayuka.
Mimi nina umri mkubwa kuliko wewe. Mimi nimeanza kuzaliwa, wewe hujazaliwa.
Kaeke bango pale.
Tena hapo kwenyewe ningemwambia bwana bi mkubwa, funga mageti.
Kaeke bango pale jamani.
Ningemwambia funga mageti, acha ujeuri na kuwasha kibao juu.
Wewe unataka nini? Ongea, mimi naongea na wenzangu hapo, mimi naongea na watu wa maana hapa mabausha.
Ah, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Mimi napoongea usinibishie sasa. Hapa tunakupa kama tunacheza rumba ujue.
Nakusikiliza, ongea. Ongea.
Ehe. Yaani mimi ningeamua kwamba kumwambia bi mkubwa funga mageti. Kwa funga mageti. Ge, funga mageti. Wewe usingetoka vindevu kama ndio wa kusini. Asa nisikilize mdogo wangu. Acha dharau kabisa na mali. Usicheze na mali. Cheza na vitu vyote. Cheza kamari huko unapocheza huko. Unapoendaga kuvuta moshi wako cheza kamari. Ila neno hili moja, usicheze na mali. Usicheze na mali. Narudia tena. Hii naiweka juu na naipeleka mpaka chini. Usicheze na mali zangu mimi.
Ha? Hmm?
Usicheze na mali mdogo wangu. Ile hati, ile hati ya hati iko wapi?
Na mali? Na mali za nani? Mali za nani?
Hati iko wapi?
Nicheze na mali za nani?
Hati ya nyumba iko wapi?
Ah, mali za nani? Zako. Wewe mwanangu wewe mali gani yako nimecheza nayo mimi?
Uje mdogo wangu nisikize kwanza. Nishakwambia usiniite mwanao, niite kaka yako.
Ah. Mimi na wewe kama lugha gongana, tafuta ambao mnaendana bwana kuongea.
Umesikia? Alafu mimi niongeshe kwa fati, hati ziko wapi? Naona sasa mimi naona nakuongesha kiustaarabu na mimi mpumbavu, si ndio?
Eh?
Huwa nitakupiga tofali. Hati za nyumba ziko wapi? Na kwa nini umezichukua kwenye draw, umezitoa umeenda kuzipeleka wapi? Umeenda kuzificha.
Ah, walevi.
Unataka kuuza nyumba, si ndio?
Ah, walevi kweli noma.
Si ndio? Hivi unajua mimi nishapatana na dalali mpaka muda huu. Dalali ananisikilizia mimi. Na kuja kuangalia hati za nyumba, hati za nyumba ziko wapi mzee? Mimi nataka hati za nyumba niuze mjengo huu.
Wewe usiletea box zako za pombe mimi. Wewe kama pombe sema nikuunge. Mimi jana nimeshinda huko Lodi. Jazo usikia mtu kapata ajali.
Oa mdogo wangu nisikilize kwanza.
Nimeshinda. Kama nataka ya pombe nichekeche koba nikugea pombe ukalewe.
Oa mdogo wangu nisikilize, hati za nyumba ziko wapi?
Sio unaniambia mimi habari za hati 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 vipi wewe?
Hati za nyumba ziko wapi?
Kwanza wewe jiulize. Wewe si mkubwa. Mbona huja kuniuliza mimi mdogo wako?
Mimi mkubwa ndo nakaa na hati za nyumba, mimi mkubwa ndo nina vipengele vyote.
Mbona huja kuniuliza?
Vya kuvifanya kwenye hii nyumba.
Wewe si unakaa, ngoja basi.
Nigee hati za nyumba, nataka niuze hii nyumba.
Ngoja basi. Ah, ngoja. Ngoja.
Tusibishane bwana, ujue muda unaenda, dalali ananisubiri mimi ujue. Mteja kashafika ujue.
Zile hati mwanangu kweli uko anakaa nazo wewe, ila je, swali linakuja. Hati kwa kina wako smart kule zilipata nini? Sura kabonge. Hati si nimezipata mimi. Afu na leo hii nikugee tena wewe hati, ukazeke tena bonde. Eh?
Hati za nyumba ziko wapi mdogo wangu? Unaona tunaingiliana mipaka.
Wewe hati zilikuwa zinakaa kwako ukazichukua ukaona sijui harusi ya mtungi, ukachukua hati ukaenda kuweka bonde.
Oa nigee hati bwana, mimi nasubiriwa na dalali, hii nyumba naiuza. Hii nyumba naiuza, hakuna mtu yoyote atakayekaa hapa anasubiria ulisi.
Alafu leo tukugee wewe hati.
Hii nyumba nauza, mimi ndo mkubwa na mimi kichwa cha familia mzee.
Unauza shilingi ngapi?
Usinichanganye.
Unataka kuuza shilingi ngapi nyumba?
Oho, hati za nyumba ziko wapi?
Ngoja basi. Taratibu tunaelewana.
Hela haikuhusu, nakwambiaje?
Hainihusu.
Nataka hati za nyumba babu.
Hela hainihusu. Sasa kama hela hainihusu unauliza vipi kuhusu hati?
Hati za nyumba ziko.
Unauliza vipi kuhusu hati wakati hela hainihusu?
Hati iko wapi?
Hela hainihusu hainihusu.
Hela inakuhusu.
Ah, wewe unataka kuuza shilingi ngapi?
Hiyo mimi nishaongea na dalali ujue.
Shilingi ngapi?
Dalali nishaongea naye, atulia sasa, usipandikishie maneno wakati mkubwa anaongea babu.
Unauza shilingi. Eh, nakusikiliza.
Nishaongea na dalali. Sijui umenielewa. Nimemwambia ile nyumba ipo imepakana na vijumba vitatu vinne vitano.
Shilingi ngapi bei?
Tulia sasa. Si ndio mimi nakuelekeza?
Naona unazungusha dela tu.
Hapa bei ambayo nisubiri.
Yaani unazungusha dela tu hapa unatunga shanga. Shilingi ngapi sema unauza?
Mdogo wangu, sema umesikia mdogo wangu, unapokaa maskani na wavuta bangi wenzio, basi sio kila mtu unamuona ni mwanao, sawa?
Eh.
Mi kaka yako uje unasahau, unavuka mipaka na kuwasha kibao sasa hivi.
Baza, nyumba hii unauza shilingi ngapi?
Hii inauza milioni 30 tu.
Milioni 30.
Basi peke yake milioni 30 cash pap.
Sawa, sawa. Hivi ushafikiria?
Nachukua milioni 30 basi.
Hivi ushafikiria tushaiuza hiyo milioni 30.
We vipi wewe?
Wale madogo janja wanailalia hiyo milioni 30 au inakuwaje? Maana yake nyumba ujue ndo tumeachiwa kama ngao. Madogo wale na kila kitu tunawastendia.
Madogo gani? Madogo gani? Sasa hivi wewe una akili timamu baada useme wewe hapo na, yani wewe ungesema blaza, mimi na wewe tunajifikiria vipi kuhusu hii hela, unaanza kusema madogo.
Yaani kama ushajitoa hadi ufahamu, yani wadogo zako wajui.
Asale madogo wanamaliza kitu gani? Nisikize nikwambie bwana, sawa?
Ujue mtu alosema
Hiyo tulia kwanza, milioni 30 inatoka. Wale madogo hata ukiwapa hela za biskuti kama ni 5,000 5,000, biskuti moja moja na juisi na wapa nauli kila mmoja pale, kwani si wapo wawili tu wale? Mmoja anaenda kwa shangazi, mwingine anaenda kwa baba mdogo sijui nani. Mimi na wewe ndo tudili hapa sasa. Wewe kwanza wewe mwenyewe na kupiga 20,000 ya bange, kwa sababu wewe una matumizi makubwa. Matumizi yako ukishaamka asubuhi unapiga mswaki, unakula vitafunio viwili, chai, umeenda maskani, umepiga bange zako za 3,000, 4,000, 5,000, umemaliza. Ila safari hii leo hii ukienda pale maskani na 20,000 yako ukitoa hela ile unaonekana wewe mdogo. Wewe una gharama. Yaani hakuna mtu yoyote unayemfikiria kwa gharama kubwa zaidi ya mimi mwenyewe ambaye ndo nimeachiwa hii nyumba ni mlisi. Wadogo zako wanaenda kwa mjomba, wanaenda na hela zao za biskuti. Na wewe kama unataka kufata utafata. Wewe nakupa 20,000 yako au subiri na kuongezea 20,000 na kwa 50,000.
Ngoja basi blaza. Ujue
Nigie hati za nyumba.
walosema wauni sio watu wazuri. Yaani kuanzia leo inabidi watengue kauli yao. Waseme vipi walevi hawana akili timamu. Yaani nyinyi ndio sio watu wazuri.
Umeona wewe mpumbavu unaongea.
Kwa sababu haiwezekani hizo akili za mtungi. Yaani hapo ujue mtungi ushakupanda kichwani ujue.
Wewe hati ziko.
Yaani wewe blaza Kevi mtungi ushakupanda kichwani.
Mdogo wangu.
Yaani hapo wewe unataka hiyo hela yani ukalewe na nini? Hapa nyumba hiyo na ndio maana hiyo hati hiyo imefichwa. Na sio imefichwa, yaani mimi ndo nimeipigilia.
Haya. Hati za nyumba ziko. Naona naongea tu hivi hati za nyumba ziko.
Mimi sijui.
Unatoa hati ya nyumba utoi?
Hati za nyumba mimi sitoi, wewe unasemaje?
Unakaa nyumba ya nani?
Nyumba ya nani? Kwanza nikwambie kitu.
Unakaa nyumba ya nani?
Yaani ukitaka kisheria, hiyo nyumba unajua kwanza ikuhusu.
Mimi ndo kichwa cha
Wewe si mtoto wa nje ya ndoa. Yaani wewe umeanza kuzaliwa wewe wazazi hawajaoana.
sasa. Umesikia?
Sisi wenzako tumezaliwa ndani ya ndoa. Wewe mtoto wa nje ya ndoa.
Umesikia?
Wewe unadai hati ya nini?
Umesikia? Nisikilize kwanza nikwambie.
Tukitaka kisheria wewe una haki hapa, toka hapa mtoto wa nje ya ndoa wewe.
Nisikize nikwambie. Sasa ukisema hivyo wewe chizi.
Chizi nani?
Wewe umezaliwa wakati bibi mkubwa na fadha na wana, watu washakula mchele.
Watu washaoana. Wenyewe mmezaliwa kabla watu hawajaoana nje ya ndoa.
Mimi nimezaliwa kwenye hali ngumu, ndo maana najua majukumu.
Wewe mtoto wa nje ya ndoa huwezi kulisi hapa.
Fala 20,000 wewe ya ndumu inakutosha. Mimi nimezaliwa wakati huyo fadha na bi mkubwa hajaoana, wewe umeliwa mchele ndio umepatikana.
Wewe unajua kwamba lina shilingi ngapi? So, yaani wewe mtoto wa nje ya ndoa huna urithi.
Fala wewe. Ndio maana huna akili. Zile hati nakwambiaje? Hapa natoka naenda kuongea na dalali. Nikirudi nikute hati za nyumba ziko juu.
Yaani wewe na dalili wako wote for check. Alafu njoeni mnikute hapa uje.
Nakwambiaje? Wewe mtoto nitakuloga. Nakwambia.
Eh?
Wewe mimi mwenzako nishakula jinamizi, nishakula mamizizi, mamisuma nikatizi, utaniambia nini?
Mtoto nakuloga. Unavuta bangi huko na kuwa chizi nakwambia. Nitakupiga kitofali wewe.
Kitopale. Mimi nishapigwa na soko zima la Kariakoo mshamba wewe.
Nataka.